Okay, ripoti kutoka jijini Dar es Salaam ndizo ambazo zinaendelea, na mimi ni top scorer Red Foot, jezi yangu nambari 7 mgongoni, niite Emmanuel Charles, moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam, na hapa nipo maeneo ya Temeke, uwanja wa Taifa, madimba la Benjamin Mkapa, ambapo ndipo ulichezwa mchezo wa hapo jana kati ya Simba na Yanga, ligi kuu soka Tanzania Bara. Tupo maeneo haya, hii ni UhondoTV, nyuma ya kamera director Kevin Kimonga ndiye ambaye ameweza kusimama. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yetu ambayo yanaendelea, lakini pia tunakuletea updates mbalimbali ambazo zinakuwa zimeendelea. Hatujaishia hapa kuletea updates mbalimbali ambazo zinaendelea mara baada ya mechi ya jana ya Simba na Yanga. Tunafahamu kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea katika mchezo ule wa hapo jana. Moja kati ya vitu ambavyo viliendelea ni kuhusiana na mchezo huo wenyewe ambao uliweza kuchezwa hapo jana, na tukashuhudia Yanga ikiweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0 na kuweza kubeba alama tatu, na kikubwa zaidi ni kuweza kuisitisha Simba katika kuhakikisha kwamba wanatangaza ubingwa hapo siku ya jana, kwa sababu Simba ilikuwa wanahitaji alama tatu tu kwa ajili ya kuweza kutangaza ubingwa, kitu ambacho kianza kushindikana, na bado tukaona Yanga akiweza kuondoka na ushindi huo. Goli la mapema kabisa dakika ya 12, Zawadi Mauya akiingia kambani kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Baadaye Simba kujaribu kufanya kila namna kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasawazisha goli aidha kuweza kuongeza goli na kupata ushindi, lakini jambo hilo likawa gumu zaidi, na mpaka dakika 90 Yanga akiwa anaongoza goli 1-0. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinajirudia rudia kwa upande wa mechi za Simba na Yanga ni kuhusiana na matukio ya marais ambao wanajitokeza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kujitokeza hapo jana kuwa miongoni mwa mashabiki, wadau wa michezo na watu ambao waliweza kushuhudia mchezo huo hapo jana katika mchezo ambao Simba akaweza kufunga goli 1-0. Kama unakumbuka vizuri, katika mchezo ambao ulichezwa Machi 8 mwaka 2020, mchezo ambao alishuhudia alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Aliweza kushuhudia mchezo huu na Yanga akaweza kuondoka na goli 1-0, ushindi wa goli 1-0, na goli lile lile ndio ambalo Yanga waliweza kulifungia upande ule ule ndio ambao jana pia wameweza kufunga. Wakati huo Bernard Morrison ndiye ambaye aliweza kufunga goli akiwa katika upande wa Dar es Salaam Young Africans, ambaye kwa jana tumemwona akiwa ametinga jezi ya Simba na akiwa mchezaji wa Simba ambaye aliweza kuwa mwiba kwa upande wa Yanga, japokuwa Simba haiweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni kama historia fulani ambayo imeendelea kujitengeneza na kuweza kujirudia matukio ya marais kuweza kushuhudia mechi za Simba na Yanga, na Simba ikiweza kufungwa goli 1-0 hilo hilo bila kurudi ama bila kurejea, bila kusawazishwa. Tofauti na raundi ya kwanza kama ambavyo tuliona Yanga aliweza kutangulia kupitia goli lile lile wakafunga goli moja, baadaye Simba kupitia goli lile lile wakaja nao wakasawazisha balance ikawa 1-1 dakika za mwishoni kabisa, na hatimaye dakika 90 mchezo uliopita raundi ya kwanza ikawa 1-1, lakini jana moja lile lile ndio ambalo limeweza kudumu na kusababisha kwamba hadi mpira umemalizika Yanga anaongoza goli 1-0. Sasa yapo mengi sana ambayo yanaendelea hapa jijini Dar es Salaam. Nimepita pita kwenye baadhi ya maeneo na vijiwe mbalimbali ambavyo vipo hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam, na kikubwa zaidi ambacho kimeshabiri, utaona mashabiki wa Yanga wengi wanaonekana wakiwa wamevaa jezi zao bado wakisherehekea ushindi, lakini pia nimeona mambo mengi utani pia ukiendelea kwa upande wa mashabiki wa Simba na Yanga, na Yanga zaidi wakionekana kuwa na furaha kubwa na utani mwingi ukiendelea kwa upande wa mashabiki wa Yanga na Simba, kuhakikisha kwamba kwa kile walichokionyesha jana na wakiwatania watani zao wa jadi ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho kimeonekana hapo jana, lakini pia wakitangaziana ubabe bado kwamba kila mmoja atamuonesha mwenzake siku ya tarehe 27 kule Kigoma katika hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo itapigwa kule mjini Kigoma katika mchezo huo. Lakini leo pia kuna vitu vingi ambavyo tumeviona hapa. Nipo katika eneo la uwanja Taifa kama ambavyo nimekuambia, tukishuhudia jana kulikuwa na wimbi kubwa la mashabiki pamoja na watu ambao walikuwa wamejitokeza maeneo haya na eneo hili, na watu walikuwa wamejaa sana hapa katika eneo hili, na wengi tuliona bidhaa pamoja na biashara mbalimbali zikiwa zinafanyika kwa uzuri kabisa, na baadhi ya bidhaa huwa zinapanda bei. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama ni sikukuu katika eneo hili, lakini pia katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa leo katika eneo hili mambo yamedorora sana na kumeonekana kweupe kabisa, hakuna zile movement zimepungua, watu hawaonekani. Inawezekana hata biashara pia nazo kama ambavyo tunaeleza zimedoda. Miongoni mwa watu ambao wanafanya biashara hii ni watu ambao wanafanya biashara hii ya jezi, na jezi hizi ni za Simba na Yanga. Huyu ambaye anauza jezi kama unavyoona jezi nyingi hapa, hawa wanaouza jezi ni wale ambao wanauza jezi za Simba pamoja na Yanga. Watu wote hawa walikuwepo jana, na pengine tujue Ukubwa wa biashara ambayo wameifanya hapo jana, lakini pia na udogo wa biashara ama ukubwa wa biashara ambao unajitokeza katika siku ya leo. Je, wanauza kweli kama ambavyo walikuwa wanauza jana? Pengine tuweze kuzungumza nao tujue kipi ambacho wanaweza wakatuambia kuhusiana na biashara hii, namna ambavyo inakwenda, na tuweze kujua vitu vingi. Hii ni Uhondo TV, hakikisha karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama kengele. Oya, mambo vipi?
Good good.
Ni aje?
Kama kawaida.
Niambie unaitwa nani na unatokea mtaa gani hapa jijini Dar es Salaam?
Naitwa Mubaraka Shomari aka Keru Gain.
Maeneo gani mzee?
Hapa hapa Temeke.
Hapa hapa Temeke.
Yeah.
Wewe ni mfanyabiashara ambaye jana pia ulikuwa unafanya biashara hii hii. Umetinga pia uzi mwekundu mwekundu fulani hivi. Wewe ni shabiki wa Simba nini?
Hapana.
Uzi mweupe fulani hivi, kuna nyekundu nyekundu kama vile inataka kufanana na jezi ya Simba hivi.
Hii Juve. Hii Juve ndio. Hii
Wewe hauna timu yoyote hapa Tanzania?
sina timu brother.
Haiwezekana kwa vile unauza jezi za Simba na Yanga, ukajua labda mashabiki zako watakukataa bwana, kwamba labda kuuza Yanga wa Simba atakukataa, au kuuza Simba wa Yanga hawezi kuja tena kwako kwa sababu unakuwa ni upande fulani hivi.
Yeah. Kwenye biashara lazima usibezi kwenye timu. So lazima uwe, ikiwa anacheza Yanga utavaa jezi ya Yanga, ikiwa anacheza Simba utavaa jezi ya Simba, mradi ufanye biashara. So kwenye mapenzi, kama mapenzi tabaki kwenye moyo wako, lakini huwezi kujidhihirisha. Yeah.
Wewe biashara zako huwa unafanyia maeneo haya haya ya Temeke tu ama kuna maeneo mengine pia ambayo huwa unafanyia hizi biashara?
Asilimia kubwa nafanyia hapa, lakini nje ya mikoa waga nasafiri endapo Yanga ikiwa amesafiri popote ndani ya Tanzania au Simba ikiwa amesafiri popote ndani ya Tanzania waga tunaenda.
Okay, kwa maana unanufaika na uwepo wa hizi timu katika maeneo mbalimbali.
Yeah.
Sawa, jana kumechezwa mchezo hapa ambao ulikuwa ni ligi kuu na Simba pamoja na Yanga wakaweza kukutana, Yanga akaweza kushinda. Tukiachana na mambo ambayo yametokea ndani ya uwanja, tunafahamu wewe ulikuwa nje unafanya biashara zako na watu wengi walikuwa wamejaa sana katika eneo hili. Niambie biashara jana ilikuwaje katika eneo hili?
Biashara alhamdulillah ilikuwa nzuri kwa sababu usiposhukuru kwa kidogo huwezi kushukuru kwa kikubwa. So niseme tunashukuru biashara imeenda vizuri.
Na kwa jana biashara imeenda vizuri na umeuza jezi kweli kweli.
Nashukuru Mungu si haba.
Jezi za upande gani ambazo umeziuza sana?
Kama kawaida yetu tunajua timu yote ambayo itapata ushindi kwa upande mmoja ndio timu ndio jezi ambazo zitakazouzika.
Kwa maana jezi nyingi uliuza baada ya mechi.
Yeah.
Na watu wengi walikuja ambao kwa na jezi uliuza pia.
Hata before kabla ya mechi yeah, jezi zinauzika.
Before ulikuwa unauza jezi nyingi sana kwa upande upi au zote zilikuwa zinaenda sawa kote kote walikuwa wananunua?
Kote kote yeah, hiyo kote kote.
Okay. Kipi ambacho kilikuwa kinawavutia watu ambao wanakuja kununua jezi zako hapa, kwa sababu tunaona ni wengi ambao wanauza jezi, hauko peke yako. Kipi ambacho kilikuwa kinavutia, kwa sababu watu ni wengi, lakini pia mnauza jezi mko wengi pia, tulikuwa tunaona pia wapo wenyewe kabisa ambao walikuwa wanauza hizi jezi, walikuwa na gari lao.
Yeah, kwanza kabla ya yote jezi zangu mimi original, alafu nina brand kubwa kwamba inatangaza. Kwa hiyo hata jezi zangu moja kwa moja ukienda kwenye official za page za baadhi ya watu wakubwa wakubwa utazikuta kwamba jezi zangu kwamba ni original, sio jezi copy. Kwa hiyo moja kwa moja mtu ambaye anakuja hapa ananitafuta au mwenyewe ananipigia simu, anapata namba, anapopajwa yeye mwenyewe, anaelekezwa na mtu ambaye anamfahamu, anakuja moja kwa moja kwangu mimi au ananipigia simu, otherwise kwa njia yoyote lazima anakuja kwangu mimi.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Jana umeuza sana jezi na baada ya mechi ukauza pia. Yote hiyo ni siku ya jana. Kwa leo vipi biashara inakwendaje?
Leo biashara inakwenda kidogo sana kutokana na kuna baadhi ya watu ambao jana wamekosa wanakuja kuchukua leo, lakini ni kidogo tofauti na jana.
Wa leo wa upande gani ambao wanakuja kuchukua? Hawa kama sio Yanga.
Yani hiyo moja kwa moja inajidhihirisha ni Yanga.
Kwamba ni Yanga wanakuja kutafuta.
Yanga Africa ya.
Lakini biashara sio kubwa sana kama ambavyo ilikuwa jana.
Tofauti yani ni ndogo kabisa tofauti na jana. Yani hapa watu wanakuja kumalizia malizia kama ni chakula wanakuja kumalizia huko huko.
Kwa maana mechi hizi kubwa zikichezwa, baada ya hizi mechi kuondoka, inaonekana biashara hususan hizi ambazo mnafanya ninyi zinakuja zinadorora.
Ya, ni kweli kwa sababu kutokana na mazingira yenyewe hapa movement sio kubwa, hatupo katikati ya mji. Kwa hiyo utakuta watu wachache sana waoga wanakuja kuchukua mahitaji yao, lakini sio kama tofauti na timu ambayo itayocheza maybe Simba na Yanga au hata timu yoyote itakayochezwa tofauti na siku za kawaida. Yeah.
Jamaa anazungumza kwamba biashara imedorora, sio kama ambavyo ilikuwa Siku ya jana. Jana ameuza jezi nyingi sana katika mechi ya Simba na Yanga, lakini leo imekuwa tofauti sana. Jana umeuza, leo hujauza. Kwa sasa una mipango gani? Huwa unafanya nini? Yaani baada ya mechi kuna wateja wamepungua, huwa una mipango gani mingine? Unahama eneo ama ndio unasubiri mpaka mechi nyingine tena?
Tunasubiri mechi nyingine, lakini pia nafanya deliver. Huwa nafanya deliver na watumia watu mikoani kwa sababu kama nilivyokuambia brand kubwa hii, so watu wengi wananipigia kutoka mikoa mbalimbali na save namba zao, then naanza kufanya deliver mikoa yoyote. Mimi natuma jezi ambayo wanahitaji, hata nje na ndani ya Tanzania huwaga nawatumia. Yeah, hivyo.
Wewe unauliza jezi ya Yanga, sio? Kwa nini unauza jezi ya Yanga? Njoo mwanangu. Ni aje mwanangu, shwari?
Sema 20.
Shwari. Jamaa anapatanisha jezi. Ni aje shwari?
Kama kawaida.
Sana.
Sana.
Kwa nini umekuja kuulizia jezi ya Yanga na sio Simba? Au wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga lakini jana jezi nilikosa.
Jezi ulikosa wakati jana zilikuwepo hapa zimejaa.
Mimi sikuingia, ni mawa mkoani.
Ulikuwa mkoani. Kwa hiyo lakini Yanga isingepata ushindi usingekuja kuulizia jezi.
Kweli kabisa.
Kwa ushindi umekufurahisha?
Ushindi umenifurahisha. Leo kila mtu nimemwona kapata hamasa kavaa jezi yake.
Poa mwanangu, naomba sekunde kadhaa nimalizane na jamaa hapa alafu akurudie kwa ajili ya kuweza kuuzia jezi. Jezi kama ambavyo unaziona original kabisa za Yanga zipo hapa. Kwa hiyo hivi unadhani nini ambacho kifanyike ili kwa watu kama ninyi mnakuwa na mwendelezo kuhakikisha kwamba mnauza jezi na sio tu kwenye mechi kubwa ndo mnapata kuuza jezi ama ambapo timu fulani inakuwa inacheza?
Hilo liko nje ya uwezo wangu kwa sababu siwezi nikasema kila siku mechi ichezwe Simba na Yanga kwa sababu ndo ratiba iko hivyo. So kama sisi wauza jezi, ushauri kwamba kuna njia zingine tofauti za kufanya biashara. Unafanya biashara nyingine, lakini siku ya mechi unafanya biashara zako zingine. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Poa mwanangu, nashukuru.
Haina noma.
Big up. Bwana, kutoka Temeke katika dimba la Benjamin Mkapa nje kabisa hapa. Hii ni Uhondo TV, kama ambavyo umesikia vitu mbalimbali ambavyo vinazungumza na jamaa hapa, unaweza kuwakilisha kwa upande wa wauza jezi. Bila shaka vitu ambavyo vimezungumza ni vile vile ambavyo wengine pia wanaofanya biashara hizi na biashara tofauti wanavifanya. Na ukiangalia katika eneo hili, si biashara hii ya kuuza jezi tu, hata biashara nyingine nazo pia zimeonekana kudorora na wateja wanakosekana. Kwa inawezekana mara baada ya hizi mechi ndivyo ambavyo inakuwa katika eneo hili kama ambavyo jamaa ameweza kueleza hapo. Asante sana kwa kuweka macho yako pamoja na masikio pamoja nasi kwa ajili ya kufuatilia Uhondo TV kwa updates na taarifa mbalimbali kutoka katika maeneo yote. Sisi tupo pamoja na wewe popote pale ambapo unakuwepo. Asante sana, endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Nyuma ya kamera director Kevin Kimonga ndiye ambaye ameweza kusimama vizuri kabisa. Mimi naitwa Top Score Red Futa, jina namba 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Sina ziada, moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam ni noma sana. Asante.